You alone are my heart's desire, and I long to worship you as the deep pants, as the deep pants for the waters, so my soul longs after you. You alone, you alone are my heart's desire, and I long to worship you. Yeah, as the deep pants, as the deep pants for the waters, so my soul longs after you. Oh, you alone, you alone are my heart's desire, and I to worship you. Na ijulikane wewe ni Mungu, na ijulikane wewe waweza, na ijulikane watenda mambo makuu, na ijulikane duniani kote, na ijulikane wewe. Father, this is our prayer today. Na ijulikane wewe, na ijulikane Baba, mambo makuu, na ijulikane duniani, na ijulikane Baba, na ijulikane wewe waweza, na ijulikane wewe Baba, mambo makuu, oh, na ijulikane duniani. Inua tu kinywa chako na mwambie Mungu, wacha nguvu zako zijulikane maishani mwangu, katika familia yangu, katika mwito wangu, katika huduma yangu Bwana, katika tabia zangu. Oh, ujulikane Bwana, ujulikane, ujulikane, ili wasiokujua waweze kukutamani, waweze kukutafuta. Baba, jidhihirishe, jidhihirishe maishani mwetu, jioneshe maishani mwetu, jioneshe maishani mwa watoto wetu, jioneshe Bwana katika ndoa zetu. Baba, tupe ushindi, tupe ushindi Bwana. Oh, wacha adui asitupate katika jina la Yesu Kristo. Wacha adui asipate nafasi katika maisha yetu. Wacha adui Bwana, oh, asijivunie kutumaliza. Baba, tusaidie, tupe ushindi, tupe ushindi Bwana. Oh, asante, asante Bwana, asante, asante Bwana. Oh, oh, asante. Kela basheke balades. Thank you, Jesus. Oh, Shekebayana, Ikabarezuyana, Iana Zekabosh, Lekayane Shilebas, Rekentarabazokobaya, Lakoba Shante Kebelikaba, Makoli Barade Zakabayantokoba, Lekeba Shente Keboza, Orikayana Mashekenta, Lekabazekenta Kaba. Thank you, Jesus. Lord, I give you my heart. I give you my soul. I live for you alone, and every breath that I take, and every moment I'm awake. Lord, have your way in me. Lord, I give you my heart. I give you my soul. I live for you alone, and every breath that I take, every moment I'm awake. Lord Jesus, Lord, have your way. Lord, I give you, Lord, I give you, I give you my soul, give you my soul. I live for you alone. I live for you alone. Every breath, every breath that I take, and every moment, moment I'm away. Lord, have your way. Lord, have your way. Lord, I give you, Lord, I give you my, I give you my soul. Oh, I live for you, live for you. Every breath, every breath that I, every moment, every moment I'm away. Lord, have your way. Lord, have your way. Hey, Lord, I give you my heart. I give you my soul. I live for you, live for you alone. Every breath that I take, every moment, moment I'm away. Lord, have your way. Lord, have your way in me. Oh, Shekebalare, Shilebase, Ikayano, Shileba, Lekabarade. Let this be your prayer today. Let God have his way. Lord, have your way in us. Have your way, Jesus. Have your way, Jesus. Oh, Shile Kabarade. Have your way, have your way, have your way in our hearts. Have your way, Jesus. Oh, have your way, Jesus. Oh, holy, you are holy, King of kings, Lord of lords, you are holy. Let's sing his holy. Holy, you are holy, holy, King of kings, King of kings, Lord of lords, I worship. Hey, you are holy.
Holy, you are holy, holy, King of kings, Lord of lords, I worship you. Hallelujah.
Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah. He is holy, right? He is holy. Amen. Amen, amen. We are going to sing two praise songs, then we finish. Amen. Hakuna Mungu kama wewe. Hakuna kama wewe. Hakuna.
Mungu kama wewe.
Hakuna.
Hakuna kama wewe, hakuna.
Oh, hakuna mponyaji kama wewe. Hakuna kama wewe, hakuna.
Hakuna Mungu kama wewe.
Hakuna.
Hakuna kama wewe, hakuna.
Hakuna Mungu kama wewe. Hakuna kama wewe, hakuna.
Hakuna Mungu kama wewe.
Oh, hakuna.
Hakuna kama wewe, hakuna.
Chezea Yesu. Hakuna Mungu kama wewe. Hakuna kama wewe, hakuna.
Mungu kama wewe.
Hakuna.
Kama wewe, hakuna.
Hakuna muumbaji kama wewe. Hakuna kama wewe, hakuna.
Hakuna Mungu kama wewe.
Hakuna.
Hakuna kama wewe, hakuna.
Hakuna Mungu kama wewe. Hakuna kama wewe, hakuna.
Hakuna Mungu kama wewe.
Hakuna.
Hakuna kama wewe,
Twende kwa Yesu. Cheza. Wapi shangwe na vigelegele? Wapi shangwe na vigelegele? Hakuna Mungu kama wewe. Hakuna kama wewe, hakuna.
Hakuna Mungu kama wewe.
Hakuna.
Hakuna kama wewe, hakuna.
Hakuna Mungu kama wewe. Hakuna kama wewe, hakuna.
Hakuna Mungu kama wewe.
Hakuna.
Hakuna kama wewe, hakuna.
Hakuna mponyaji kama wewe. Hakuna kama wewe, hakuna.
Hakuna Mungu kama wewe.
Hakuna.
Hakuna kama wewe, hakuna.
Shangilia Yesu, twende. Wapi shangwe na vigelegele? Shangilia Yesu. Shangilia Yesu. Hallelujah. Hallelujah. Nimetafuta milima mabonde na sikupata mwingine. Nimetafuta milima mabonde na sikupata mwingine. Jehova ndiye mfalme. Jehova ni namba moja.
Jehova
Ndiye mfalme,
Jehova Haya, twende.
ni namba moja.
Nimetafuta milima mabonde na sikupata mwingine. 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 Jehova Jehova,
Ndiye mfalme, Jehova ni namba moja.
Jehova ndiye Jehova ni namba,
Jehova ndiye mfalme, Jehova ni namba moja.
Jehova ndiye mfalme, Jehova ni namba.
Jehova ndiye mfalme, Jehova ni namba moja.
Shangilia Yesu. Wapi shangwe na vigelegele? Shangilia Yesu. Hey.
Haleluya. Haleluya. Tumshangilie Bwana Yesu.
Hallelujah.
Haleluya. Na pia tushangilie waimbaji wetu. Haleluya. Bwana asifiwe. Thank you. Thank you. Tunaweza kuketi. Haleluya. Nawashukuru sana kwa kuja. Tuliamua ni 7 great days of prayer conference, na kama tungeondoa Saturday ingekuwa 7 days. Na ukumbuke wana wa Israeli waliambiwa wazunguke Yeriko mara siku 7. Haleluya. Na siku ya 7 mara 7. Wenye hesabu mtajua sasa hayo ni mara ngapi. Tunashukuru sana. Nimeona tuna viongozi wetu kutoka kanisa letu la Gekoni, Brother Ken na atanikumbusha. Njoni mtusalimie, wapatie microphone, njoo mtusalimie. Na ikiwa kuna watu ambao wangepewa zawadi ni watu wa kanisa letu la Gikoni. Tuwapigie makofi. Hallelujah. Amen, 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 amen. Thank you. Bwana asifiwe. Amen. Asante.
Amen. Praise God.
Amen.
I'm Kennedy Makoha, nimeokoka, Kristo Yesu ni Bwana. Nashiriki pale Kikoni na Mungu anaendelea kututenda wema.
Amen.
Nimekuwa hapa, niko hapa na ninaenda na sehemu yangu. This is a year of divine enrichment and God gonna enrich me in his own way.
Amen. Amen.
I believe from faith that I have learned when I started coming here. May God bless you.
Hallelujah. Asante sana.
Bwana na apewe sifa. Apewe sifa tena. Kwa majina naitwa Bwana Wanjala ama ukiniita Steven bado ndilo ni jina langu. Nimeokoka na mtambua Mwenyezi Mungu kuwa kimbilio mtetezi katika maisha yangu. Ninayo furaha kuu kuwa jioni ya leo mahala hapa, kwa maana ninakijua ambacho kimenileta hapa, na hakika Mwenyezi Mungu hatatuacha kamwe. Asanteni.
Asante, asante sana. Hawa ni wazee wa kanisa wanaosaidiana na Pastor Edward, na tunashukuru sana. Haleluya. Tuko tayari sasa kupokea mnenaji wetu. Naamini hatujachoka. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mchungaji rafiki yangu ambaye anaishi pale UK. Kuna wakati alikuwa amealikwa kwa kanisa, fulani, sijui ni kanisa gani. Alafu bishop mmoja akapatikana na shughuli, akasema wacha niende kuja uhubiri kwangu kwa sababu mimi sitakuwa. Akamwambia kuna kanisa mimi naenda, na nilikuwa already committed kuenda kwa hiyo kanisa kuhubiri. Akaulizwa hiyo kanisa iko na watu wangapi? Akamwambia hata kama nitaenda kuja kwangu kuna watu ni wengi sana. Akamwambia hata kama nitakuja kwa kanisa lako bado huko nitahubiria mtu mmoja, sitahubiria hawa wengi, sababu Biblia na akasema sababu Biblia inasema aliye na sikio na afanye nini? Asikie vile Roho wa Mungu anaambia makanisa. Na akamwambia Mungu hakusema masikio. Kwa hivyo aliye na sikio la kusikia asikie vile Roho anaambia makanisa. Kwa hivyo Mungu ako na haja sana na wewe binafsi. Kuna neno linaweza kuzungumzwa siku ya leo libadilishe maisha yako kabisa. Kuna ombi unaweza omba hapa libadilishe maisha yako na makanisa na kanisa letu. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo brothers kutoka Gikoni tunawashukuru sana, na kesho mpeleke salamu, na tunashukuru kwa sababu hamutarudi pale mkiwa vile mlivyokuja. Amen. Mmekuwa mkifuatilia tangia tulipoanza, na Mungu atatubariki sana. Kwa hivyo nitaomba tusimame. Mtu yote aliye na sikio la kusikia asimame. Sababu Mungu ndiye anaumba watu. Yeye ndiye anaumba masikio na midomo. Na sikio ambalo litasikia leo liwe tayari. Tuweke mikono yetu pamoja tukaribishe mtumishi wa Bwana. Haleluya. Amen. Asante sana. Karibu. Karibu sana. Amen. Amen. Amen.
Na Mungu awabariki sana. Haleluya. Haleluya. Bwana asifiwe. Najua nina test nione. Nina Mungu kwa sababu ya kutupa siku nyingine. Ninamshukuru Mungu kwa sababu ya heshima. Asante ndugu yangu ya kutuwezesha kuwa hai na kuja kwa nyumba ya Bwana. Sio bure ya kwamba umeacha mambo yako ili uje tuendelee kutiwa moyo na tuendelee kutarajia kutoka kwa Bwana. Naomba pia niweze kuwashukuru Praise and Worship. Umefanya kazi nzuri. Mimi ningeulizwa ningesema tuendelee tu vile walivyokuwa wanatuongoza, alafu baadaye Bishop atuongoze kwa benediction, atubariki na tuende zetu nyumbani, kwa sababu walikuwa wametuinua. Tulikuwa tumeenda kwenye uwepo wa Bwana, lakini hata hivyo, kwa sababu baba wa nyumba hii ameona lazima tuhimizane, tunatii. Sisi ni wale wa kutii. Naomba niwashukuru nyote kwa sababu ya kufuatilia. Najua siku hizi tulikuwa tunaongea na mke wangu mchana, ananiuliza watu wa Mungu wanakuja, nawaambia wanakuja tena kwa wingi. Anasema wiki mzima. Wiki mzima. Kesho itakuwa ni siku ya 8. Mfululizo tu na wanakuja. Akasema hilo kanisa lazima ni nzuri, kwa sababu si makanisa yote yana neema ya kujitoa kwa wiki nzima, ya kwamba wanakuja tu, wanaacha mambo yao, wanakuja kusikiza sauti ya Bwana. Na wengine wale mambo yanakuwa mengi pia wanafuatilia kwenye mtandao. Hiyo inakuwa ni jambo zuri. Mungu wetu awabariki sana na Mungu wetu aweze kuwatenda mambo mazuri. Jana tulisoma katika kitabu cha Job chapter 30 verse 20. Tulisoma kitabu cha Ayubu. Ayubu 30 na mstari wa 20, ambayo ilitupatia mwelekeo wa himizo la siku ya jana, na ndio hiyo hapo ya kwamba I cry unto you but you do not answer me. I stand up and you regard me not. Yaani Ayubu anasimama mbele za Mungu, ana mahitaji, ana shida, ana machungu, hajatenda dhambi, anaomba ili Mungu aingilie kati. Lakini kwa wakati ule ambapo Ayubu alikuwa anafanya ombi hilo, hakuwa amemuona Mungu. Mungu hakumuitikia. Sasa anashangaa na kulilia, nasimama mbele zako na hata kunitambua unitambui. Na inawezekana ya kwamba mtu anaomba kabisa, unaomba, lakini pamoja na hiyo kuomba, maombi yako hayajibiwi, maombi yako hayasikizwi, maombi yako wakati mwingine yanakuwa kama makelele mbele za Mungu. Na hiyo ndio sababu Yesu pamoja na kuwachukua wanafunzi wake kuenda nao practically kuomba, ilikuwa ni muhimu awafundishe, kwa sababu hatakuwa na wao siku zote wakiwa wamefundishwa, wakiweka kwenye matendo yale mambo ambayo amewafundisha, yatakuwa ya msaada katika maisha yao. Siku ya jana tuliangalia maombi ambayo yataenda unanswered. Why should our prayers go unanswered? Or you could even say the prayers that God will resist. Maombi ambayo hayatajibiwa na maombi ambayo Mungu atabishana nayo, Mungu atayapinga. Na tuliweza kuangalia mambo kadha wa kadha. Leo ningetamani niwaongeze kama manne. Nikishaongeza hayo manne, tutafanya maombi alafu tutamalizia, kwa sababu climax yetu ni siku ya kesho. Kesho katika rali baada ya ibada, Bishop amefanya hivyo ili watu watakao kuwa na ibada kule makanisani kwao wanaweza wakaja ili tumalizie pamoja. So what are these kind of prayers that can be resisted by God? When we pray, this must be number 5. When we pray selfishly, when we pray selfishly and we do not take into account the needs of others. When we pray without taking into account the needs of others, such prayers may go unanswered. Wakati tunaomba na tunavyoomba tumejawa na ubinafsi, maombi yetu yakiwa yamejawa na ubinafsi, na maombi yetu hayashughuliki na wengine, hayashughuliki na mahitaji ya watu wengine. Every time tunapoenda mbele za Mungu tunajiangalia, mimi ninaangalia labda my immediate family, but I have no regard for the needs of others. Philippians chapter 2 verse 2 to 4. Wafilipi sura yake ni ya pili na mstari wa pili hadi wa 4. Maombi ya aina hiyo hayatapata kibali mbele za Bwana, ya kwamba tunaomba lakini maombi haya yamejaa ubinafsi. Maombi haya yananihusu mimi na yananihusu mimi na yananihusu mimi, na sishughuliki na mahitaji ya watu wengine. Ijalizeni furaha yangu ili mwe na nia moja, wenye mapenzi mamoja, wenye roho moja, mkinia mamoja. Msitende neno lolote kwa kushindana wala kwa majivuno, bali kwa unyenyekevu kila mtu amhesabu mwenziwe kuwa bora kuliko nafsi yake. Verse 4 inasemaje? Kila mtu asiangalie mambo yake mwenyewe, bali kila mtu aangalie mambo ya wengine. Bali kila mtu awe na ile roho ya kuangalia mambo ya watu wengine. Hebu tuisome kwa Kiingereza. Hebu tuisome kwa Kiingereza Philippians chapter 2 verse 2 to 4. Philippians chapter 2 verse 2 to 4 inasema, then make me truly happy. Make me truly happy. Huyo ni Paulo anawasihi watu wa kanisa la Wafilipi. Anasema nifanyeni kabisa moyo wangu uwe na furaha. Make me truly happy by agreeing wholeheartedly with each other. So tukikubaliana kwa moyo mzuri, hatuna mashindano miongoni mwetu. Mimi siko hapa nionekane mimi ndio bora kuwashinda, ya kwamba mimi ndio mzuri kushinda watu wote. Naomba ili niwe tajiri mkubwa kushinda wote. Naomba ili niinuliwe kushinda watu wote. Huo ni ubinafsi. Usiombe maombi ya kujilinganisha na wengine na maombi ya kutaka kuwa bora zaidi ya wengine. Sema, then make me truly happy by agreeing wholeheartedly with each other, loving one another and working together with one mind and with one purpose. So tukiwa tunaomba na miongoni mwetu kuna migawanyiko, miongoni mwetu kuna mivurugano, miongoni mwetu kuna ile kwa Kiingereza inaitwa strife. We are striving with one another. Kazi yetu ni kudunisha wengine ili sisi tuonekane ndio wale bora, wale wazuri. We are the best, we are the most anointed. Such prayers ambazo zinatokana na ubinafsi usiowajali wengine, sio maombi ambayo Mungu wetu atakuwa na matamanio ya kuyajibu. So we must consider each other. Actually, anasema we need to consider each other to be better than ourselves. Another point, prayers that will be resisted are prayers done by people in marital conflict. Prayers that are done by people who are in marital conflict, such prayers will not be answered. So maombi ambayo yanafanywa na wakati huo huo watu hawa wamo kwenye ndoa. Hii specifically inaongea watu ambao wamo kwenye ndoa. Umo kwenye ndoa, kazi yako ni kulumbana, mnazozana, labda hata mnapigana. Maombi ya watu wale haitajibiwa. And that's why we tell young people kuna maamuzi matatu ya muhimu sana katika maisha. Maamuzi matatu ya muhimu sana katika maisha. Number one, maamuzi ya kukubali Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Very important. Number two, the person you will marry. Eh? The person you will marry, hiyo inafuata ya kuokoka. Eh. Ya kuokoka ni number one, na ya pili, the person you will marry. Because the person utaolewa naye ama atakayekuoa will determine even your spiritual life. They will determine even how far your spiritual life will be. Unaweza kuingia kwenye ndoa, maisha yako ya kiroho yako sawasawa, lakini ukioa mtu ambaye huwa tuna advise watu hivi, wewe ukiolewa na mtu ambaye hajaokoka, your father-in-law is the devil.
Ukiolewa na mtu ambaye hajaokoka, ama ukioa mtu ambaye hajaokoka. Sisi tuliokoka baba yetu ni nani? Ni Mungu. Na wale ambao hawajaokoka baba yao ni nani? Ni Shetani. So atakuwa na hali ya kukushusha. Na maandiko, listen to what the Bible says. Listen to what the Bible says. 1 Peter chapter 3 verse 7. 1 Peter chapter 3 verse 7. Ya kwamba even your spouse, how you relate with your spouse, they can hinder your prayers or they can allow your prayers to reach the throne of grace. Kadhalika, ninyi waume, kaeni na wake zenu kwa akili. Kaeni na wake zenu kwa akili. Usikae na mke kama mtu asiye na akili. Ile siku tutakuja kuongea mambo ya ndoa, tutaelezea kukaa na mke kwa akili kuna maanishaje, na kumpa mke heshima. So unaona, hayo ndio mambo. Ikiwa unaishi na mke wako, for example, na uko kwenye ndoa na hauishi na mke wako kwa akili na haumpi heshima, hiyo ni ishara moja ya kwamba maombi yako hayatasikizwa. Alafu tunaambiwa kama chombo kisicho cha nguvu. Kwa Kiingereza kwanza inasema vizuri, they are weaker vessels. They are weaker vessels. Haya ndio hiyo. In the same way, you husbands must give honor to your wives. Treat your wife with understanding as you live together. She may be weaker. Hiyo ni New Living. She may be weaker than you are, but she is your equal partner in God's kingdom of new life. Treat her as you should, so your prayers will not be answered. Watu tunasema hivi, maandiko ikisema wake, wives are weaker vessels, how about husbands? How about husbands? Usikuwe mwepesi kusema they are stronger. Manake maandiko haisemi they are stronger. They are most likely weakest. Tunakuwaga na weak, weaker, weakest. So if the wives are weaker, chances are very high that the husbands are what? Weakest. So usiseme ati automatically anasema they are stronger. They are likely to be weakest. Bwana Yesu asifiwe. So wazo ambalo najaribu kuleta ni when you play around with your spouse. Na your spouse hapa si lazima awe ameokoka. For example, mlioana kabla ya kumjua Yesu, wewe umejaliwa umemjua Yesu na yeye hajamjua Yesu. If you mistreat them, your prayers will be null and void. Ukimistreat huyo mke ama yule mme kwa sababu hajaokoka, maombi yako yatazuiliwa, maombi yako hayatajibiwa. So you need to be very careful how you treat one another. Kwa wale ambao wameshaingia huko, you need to be very careful on how you treat one another. You can write and say, marital conflict destroys a couple's ability to pray united prayers. Marital conflict destroys a couple's ability to pray united prayers. United prayers. Let me give you another point. This is number 6. Is it number 6? Ninaenda kwa bishop aniambie. Number 6. Aya. What kind of prayers should be resisted by God? Prayers that are done by people who disrespect authority. Maombi ya watu ambao wanaomba lakini hawaheshimu uongozi. If you pray but at the same time you disrespect authority, your prayers will not be answered. If you pray, kama ni lazima uombe, omba na ujue ya kwamba kuna uongozi ambaye Mungu ametupatia. Kuna uongozi ambaye Mungu ametupatia. And I tell people, especially in national leadership, hata kama haukuchagua serikali fulani, hata kama haukuwachagua hao wanasiasa ambao wako kwenye leadership, haukuwachagua kwa sababu haukuwapenda, labda kulingana na wewe they were not the right people, so you did not vote them in. But the moment wamewekwa hapo, you have no choice but to obey them. Bwana asifiwe. Hiyo ni ngumu hata kwangu, si rahisi. Hakuna mtu anasema ni jambo rahisi, kwa sababu wengine the way they behave wakiingia pale kwenye uongozi inatushangaza. But as long as ni Mungu amewaruhusu wakuwe pale, hatukuwachagua baadhi yao, lakini as long as they are there, the Bible commands us to obey them. Of course, kuna limit ya obedience, kuna limit. Vizuri ni qualify ya kwamba we can obey them up to a certain level. Kuna mambo ikifika tunakataa kuwa obey na tuko kwenye Biblia. Si unaelewa hiyo? Wakati Peter na hao watu na wenzake walikuwa wanaambiwa ya kwamba kama mtakuwa na amani kuanzia leo msiwahi kusikizwa mnaongea maneno ya Yesu. What did Peter say? Sema sasa ikifika hapo itabidi muamue kama tutamtii Mungu ama tutatii wanadamu. So we obey them up to a point where obeying them will not contradict the word of God. For example, if they tell us tuanze kukatana na mapanga, will you still obey them? No. Ikifika hapo nitakuwa ninaenda kinyume na maandiko. But as long as they are not telling us to do anything stupid, anything ill, anything evil, we are supposed to submit. Tunastahili kusubmit. Au ni national leadership. In our families, Mungu ameweka leadership structure in our families. Hata kama baba yako ni mlevi kiwango gani, hata kama mama yako ni mchafu kiasi gani, as long as yeye ndio yuko na uko chini yao, you must obey them. You must obey that structure. The same leadership tumepewa in the church or in the spiritual fraternity. We have our bishop, we have our pastors, we have our church elders, we have our deacons, we have departmental leaders, and as long as tuko chini yao, we have no choice. We must obey them. Ukiwaasi, maombi yako hayawezi kusikizwa na Mungu. So watu wote ambao wako in authority, as long as whatever they are telling us is not against us, is not against the word of God, we should obey. Ephesians chapter 6, verse 2 to 3. Waefeso 6 mstari wa 2 hadi mstari wa 3. Waefeso 6 mstari wa 2 hadi mstari wa 3. Ndio hiyo. Nasema honor your father and mother. Honor your father and mother. That is not a request. That is not a wish. It is a command. Hiyo sio pendekezo. Mungu hatoi pendekezo. Anasema ukijisikia kama unaona ni vizuri waheshimu. It is a command. Tunaamrishwa. Honor your father and mother. This is the first commandment with a promise. This is the first commandment with a promise. If you honor your father and mother, things will go well for you. New Living Translation inaendelea ikifafanua ya kwamba unapowatii baba na mama, mambo yako yatakuendea vizuri, and you will have a long life on the earth. You will have long life, longevity, kuishi maisha marefu. Tumeambiwa namna ya kuishi maisha marefu.
So one of the things that we cannot afford to do is to honor our leaders. If you want your prayers to be answered, we must honor our leaders. Honor. If I had time, ningeelezea what honor means, but because of time, allow me not to go that direction. Another point that may cause our prayers not to be answered is prayers done by people. Prayers that are done by people who are indifferent to the needs of the poor. Prayers that are done by people who are indifferent to the needs of the poor. Maombi yanayofanywa na watu ambao wanapuuza, wanadharau, hawajishughulishi na mahitaji ya watu walio maskini. So wewe ukiwa mwombezi na haujali masikini, maombi yako hayatajibiwa. And I remember some years back, I don't know when, kulikuwa na kiangazi kikubwa in the whole country. It was a big crisis. Katika nchi watu walikuwa naomba, wachungaji wakaanza kufanya mikutano ya maombi, tuombe Mungu alete mvua. Na mimi nikahusika in one of those meetings here in Nairobi. In one of those meetings. Na some people from the government were also there. So wachungaji tukawa tunapewa nafasi ya kuombea mambo, ya kuombea mambo. Na kulikuwa na ukame. The country was in a very bad famine situation. Sasa mimi nilipopewa nafasi yangu ya kuomba, nikasikia ndani yangu kwanza niseme kitu. Kabla niombe, nikasema nitasema kitu. Hiyo time yangu nimepewa ya 5 minutes, nitaongea 2 minutes, then I'll pray for 2 minutes. Sasa nikasema, wapendwa, kabla niombe, nasikia nahimizwa niseme kitu. Roho wa Bwana amepoza question in my heart. Ameweka swali ndani ya moyo wangu kabla niombee mvua zinyeshe. And the question was simple. Kati ya mvua mnayotaka ninyi na kuna watu mumewafukuza wako huko nje hawana makao, nitajibu maombi ya nani? Ninyi mnaomba Mungu tunakufa, kiangazi inatuua, Mungu leta mvua, leta mvua. Na it was the time serikali ya Kenya ya wakati huo ilikuwa imevunja ile kambi ya wakimbizi wa ni wapi huku kwa upande wa Somalia, inaitwaje hiyo sehemu eh? Hata ile ya Kakuma ilikuwa imeng'olewa. Walikuwa wamesema hakuna haja ya wakimbizi. Sasa watu wamefukuzwa, wakimbizi wameng'olewa kwenye makao yao ya wakimbizi, na hapa tunaomba mvua. Sasa Roho wa Mungu aliniuliza, kati yetu ambao tuko kwenye manyumba mazuri na tunaomba Mungu alete mvua, na hawa ambao tumefukuza, tumeharibu makao yao, nani wao wanaomba kusinyeshe? Kukinyesha watoto wao na wake zao watakufa, na sisi tunaomba mvua. Sasa Mungu atajibu maombi ya kina nani? Hawa wanaomba Mungu shikilie hiyo mvua isinyeshe, na hawa wanaomba Mungu leta mvua. And I told them, some of these things we don't even need to pray. We don't need even to pray. Politicians who are here, and ambia people in authority warudishe wale wakimbizi ambao wanateseka hawana makao. And if you do that, hatutahitaji maombi, Mungu ataleta mvua. Bwana Yesu asifiwe. Because sometimes wakati we unaomba, kuna mtu ambaye anateseka. Mungu akijibu maombi yako itaua mtu mwingine, especially in relation to the poor. Na niko na maandiko hapa kadhaa ambayo nilikuwa nimeweka ya kunishangaza. Leviticus chapter 19. Leviticus chapter 19. Angalia Leviticus chapter 19 verse 33 and 34. Leviticus 19 verse 33 and 34.
Mambo ya Walawi, haya ndio hiyo. Do not take advantage of foreigners. Do not take advantage of foreigners. Hiyo foreigners hapo ukiangalia it means refugees. Watu ambao wamekimbia kwao kwa sababu hakukaliki, wamekuja kwenu na nyinyi mna take advantage yao. Do not take advantage of foreigners who live among you in your land. Wamekimbia kwao ni kubaya, kuna vita, kuna shida, wakija kwenu mnawanyanyasa. Mungu anasema msidhubutu. Msidhubutu kuwanyanyasa waliokuja kwenu kutafuta uhifadhi. Treat them like native born Israelites and love them as you love yourself. Alafu anawaambia, remember that you were once foreigners living in the land of Egypt. I am the Lord your God. Deuteronomy chapter 10. Deuteronomy chapter 10, Kumbukumbu la Torati sura yake ya 10 na mstari wa 18 na 19. Deuteronomy, Kumbukumbu la Torati 10, 18 na 19, ndio hiyo hapo. He ensures that orphans and widows receive justice. He shows love to the foreigners living among you and gives them food and clothing. Hiyo andiko inakwambia kuna watu sampuli tatu, kuna watu aina tatu. Ukicheza nao tayari unaingia kwa laana. Ni wale tumeambiwa pale. Number one, ukimistreat orphans, watu ambao mayatima, if you disregard them, if you don't care for them, if you don't do something to make their lives better, unaingia kwa shida na Mungu. Number two, wajane. Wajane. Siku hizi nafikiria watu wameenda wakikuwa wazuri. Miaka ya zamani kwa makanisa mengi hata ya kiroho, ungeona mjane anakaanga ni kama outcast. Kwa makanisa mengi miaka ile tulikuwa tunapambana na hiyo. Ukiona tu mjane amesimama na bwana yako, unaenda unamharasi ni kama atanyakua bwana yako. Walikuwa wanateswa wajane, walikuwa hata na makanisa mengi hata haina huduma ya wajane. Nobody cares about them. Nobody ministers to their needs. Wao wanakaga ni kama mzigo katikati yetu. And yet God has a very soft spot for widows, orphans and refugees. Wakati unawa mistreat watu hawa, they are God. Actually kwa Waisraeli Mungu aliwaambia mkifanya hivyo, I think I have another scripture nitakusomea. Anasema mkiwa mistreat, mkimistreat wajane, mkimistreat na hawa ambao ni mayatima, nitaua bwana zenu. Hivyo ndio Mungu anasema when you mistreat them, anaua bwana yako na we usikie vile hao wanasikia. Anasema nitawaua, nitaua bwana zenu na nyinyi musikie vile ilivyo vigumu kuwa mjane na kuwa nani? Yatima. It's a very serious business before God. It's a very serious business before God. Exodus chapter 22 verse 21. Exodus 22 verse 21. Kutoka 22 na mstari wa 21. Kutoka 22 na mstari wa 21. Sikia vile inavyosema. Usimuonee mgeni wala kumtendea jeuri, kwa kuwa ninyi mlikuwa wageni katika nchi ya Misri. Tuendelee. Usimtese mjane na yeyote aliyefiwa na mumewe, wala watoto yatima. Hebu tuende 23. Ukiwatesa watu hao katika neno lolote, nao wakanililia mimi, hakika yangu Nitasikia kilio chao. Na akisikia kilio chao, na hasira yangu itawaka moto, nami nitawaua ninyi kwa upanga, na wake wenu watakuwa wajane na watoto wenu mayatima. You see, just being indifferent, si lazima hata umnyanyase. Inaweza kuwa unamnyanyasa kwa attitude, the way unamuona, attitude yako kumuhusu ni mbaya. Ukimuona anakaa ni kama mzigo, ukimuona anakaa kama si mtu amekamilika, na unaenda kuchapa maombi, you are wasting your time, kwa sababu hasira ya Mungu inawainukia watu wanaowapuuza na watu wanaowachukia na watu wasio na mioyo mizuri kwa watu ambao wana mahitaji ya namna kama hiyo. Andika mahala useme, whoever shuts his ears to the cry of the poor, whoever shuts his ears to the cry of the poor will also cry himself. Whoever shuts his ears to the cry of the poor will also cry himself, and God will not answer them. Whoever shuts their ears to the cry of the poor, they are also going to cry, and God will not hear their cry. Finally, friends, prayers that are made and at the same time we attempt to prescribe how God should answer. Huh? The prayers that are made, but at the same time we prescribe on how God should answer. Yaani maombi unayoomba na unaanza kumwambia Mungu umeamua vile atakavyojibu, hayo maombi hayatajibiwa. You prescribe, lazima ikuje hivi, nimeomba, lazima utakujia njia hii. Sometimes Mungu naomba na yeye ndiye anajua atakavyokujibu. Sometimes we can pray today na majibu inatokea right on the spot. We can pray and God will answer right on the spot. And sometimes we can pray and the result will come after 10 years. Kwa hekima yake, kwa hekima yake. And that's why huwa tunaambia watu, when you pray, si vibaya kuambia Mungu desires ya moyo wako. Usielewe vibaya. It is okay for you to tell God the desires of your heart. Matamanio ya moyo wako muambie, but pamoja na matamanio yako, you must leave a wide room for the will of God. Tunapatana? Ndio Mungu, nataka hivi. Mungu naomba ije hivi. Sawa, lakini pamoja na hiyo, fungua mlango wa mapenzi ya Mungu pia yatendeke. But if you are fixed, unasema kama haitakuwa hivi na hata ninaweza acha Ukristo. Kama haitakuja leo, lazima ikuje leo. You are prescribing how God should work. So kwa maneno mengine, unataka ufundishe Mungu jinsi ya kufanya kazi yake. And such people mara mingi wako na utoto. Ndugu yangu, hebu tupatie pale Daniel chapter 3 verse 16 to 20. Angalia hawa watu ambao wamekomaa. Daniel chapter 16 verse 3 to 20. Daniel 3:16 to 20. Angalia hapo. Angalia hao vijana ambao wamekomaa, wanajua namna ya kuomba, wanajua Mungu ni nani. Wanasema hivi, Shadrach, Meshach and Abednego replied, O Nebuchadnezzar, we do not need to defend ourselves before you. If we are thrown into the blazing furnace, the God whom we serve is able to save us. Naona hiyo imani? Wanaambia mfalme kwa sababu wamekuwa accused.
Watu wameenda wameambia mfalme, wakati ulitoa amri watu wainamie sanamu yako, kuna vijana watatu walienda kinyume na hiyo amri. Sasa wamesimama mbele ya mfalme na tanuru imewashwa mara saba zaidi, wanaulizwa, they are given the last chance. Na mfalme alikuwa anatafuta njia ya kuwasave. Mfalme hakuwa na roho mbaya kuwahusu, ni maadui zao ndio walikuwa wamemleta mbele ya mfalme. Na mfalme anauliza hili swali ili wajitetee vizuri, awasave wasife. Lakini wanamwambia mfalme, uishi milele. Kwa haya maswala unayouliza hatuna haja ya kujitetea. Ni kweli hatukuinamia sanamu yako, na kwa taarifa yako Mungu tunayeabudu atatuokoa na hiyo tanuru. Tunamjua atatuokoa. Atatuokoa. Lakini wanaongezea kusema, and if we are thrown into the blazing furnace, the God whom we serve is able to save us. He will rescue us from your power, oh, your majesty. Verse 9, 7, 18. But even if he doesn't, hapo ndio maturity iko sasa. Even if he doesn't, we want to make it very clear to you, Your Majesty, that we will never serve your gods or worship the gold statue you have set up. That is maturity. Ya kwamba Mungu atakuja, Mungu atakuokoa, Mungu atakuinua, Mungu atakutana na hilo hitaji. Lakini swali ni, kama kwa hekima yake anaona asikuokoe unavyofikiria, what will you do? What will you do? Hawa waliambia mfalme, ijulikane ya kwamba tunamwamini, tunamjua, tuna uwezo, tunajua uwezo alio nao na kabisa atatuokoa. Lakini ikifika mahali kwa hekima yake aone vifo vyetu vinatokana na hii tanuru ya moto, tutakufa tukiwa bado tunamwabudu huyo Mungu. Bwana asifiwe. Mtu wa aina hiyo utamfanyia nini? Si ni kumwachilia tu. Lakini shida ya mfalme, alikuwa amesign, ametumia ringi yake, na wakati huo zile sheria mfalme akitumia ring kuweka signature, it can never be reversed. So mfalme aliwatupa huko ndani, sio ya kwamba alikuwa anachangamkia kuwatupa, ni hawa maadui ndio walikuwa wanafurahia. Na maandiko yanatuambiaje? Wakafunga hawa vijana, wakaongeza ule moto na wakawatupa ndani. Wale watu, kwa sababu moto ulikuwa mkali, wale watu walikuwa wanashika vijana wakiwatupa, wakachomeka wakafa. Na vijana wakiwa humo ndani, pakatokea mtu wa nne. Naomba ya kwamba the fourth man atatokea kwa maisha yako, hata katikati ya hiyo moto unayopitia, usife moyo, jiachilie kwa Bwana, atakutetea. Wakashangaa, mfalme anaangalia, anasema mbona sioni vizuri? Tulitupa watu watatu na muona mtu wa nne, na wa nne anafanana mwana wa Mungu. Kwa theolojia hiyo tunaita theophany. Theophany ni manifestation ya Yesu katika Agano la Kale, the theophany. Huyo mtu wa nne aliyekuwa pale hakuwa tu malaika wa kawaida, hakuwa mtu mwingine, it was the manifestation of Jesus ndani ya ile tanuru ya moto. So maturity inatuambia ya kwamba tutaomba, tutamwambia matamanio yetu, lakini tunamwachia kazi azitende yeye, afanye anavyotaka, atimize tunayomwambia anavyotamani yeye mwenyewe. 2 Samuel chapter 23 verse 5. 2 Samuel chapter 23 verse 5. 2 Samuel 23 verse 5. Samueli aliomba, lakini finally ilibidi aachie Mungu. Sema, it is not my family God has chosen. It is not my family that God has chosen. Yes, He has made an everlasting covenant with me. His agreement is arranged and guaranteed in every detail. He will ensure my safety and my success. What that scripture means ni kwamba Samueli alikuwa na matamanio, alikuwa na maombi, lakini anakumbuka ya kwamba God has already entered into a covenant. Na covenant ya Mungu ndio itatendeka. So it doesn't matter how you arm twist God. By the way, I think nilikuwa naambia Bishop ya kwamba we don't pray to arm twist God. Tunaelewa hiyo? Tukiwa watoto tulikuwa tunacheza mchezo, na huo mchezo ulikuwa unaenda hivi. Mwenzako akitaka umpatie kitu na umekataa, angekutime, akushike mkono. Akikushika huu mkono, anautwist, anauzungusha, anauzungusha, anauzungusha. Unasikia uchungu, unasikia uchungu mpaka unaachilia kile kitu. Hiyo ndio inaitwa arm twisting. So huwa hatufanyi maombi kwa arm twist Mungu. Hata we don't fast for us to force God to do what we want. No, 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 no. We only fast to position ourselves to receive that which God has already planned for us. Bwana Yesu asifiwe. So maombi haikuangi ya kulazimisha Mungu ati tunaomba ni lazima nitendee, ni lazima nitendee. Hapana, maombi ni ya kunisaidia ili nikuwe position ambayo Mungu akiachilia baraka nitazipokea. And he can choose to answer a different way. He can choose to answer me in a very different way than what I thought. Bwana Yesu asifiwe. So I want us to close here. Tumebakisha dakika 10. I want us to pray. I want us to pray. Nataka tuachie hapo kwa leo. Kesho katika ibada zote bado tunapiga maombi, tunazungumzia maombi, alafu in the afternoon tunamalizia na cross workshop. So hilo hitaji na yale mahitaji ambayo umeandika usitupe, kuja nayo kesho katika ibada ya afternoon. Tutafanya a prophetic act kesho. Tutafanya a prophetic act. Utayaleta hapa mbele na tutakuonesha vile itakuwa. I can guarantee you. Hiyo kitu hatufanyangi kila mahali na hatufanyangi kila wakati. Anytime we have done the cross workshop, matokeo ambayo watu hupata ni ya kushangaza. Bwana Yesu asifiwe. Niliwaambia we did it mwezi wa 4 kule Bungoma. My own sister ambaye alikuwa amepotea for 10 years akarudi kwake, akaja, she is there. One of the ladies alikuwa amenyang'anywa shamba lake na brothers in law, manake bwanake alikufa, amenyang'anywa kabisa. After we did that, walimletea shamba lake. Eh? And I cannot have time to tell you miujiza ambayo Mungu atawafanyia kesho jioni. Kesho jioni, kesho mchana. Yaani kama ungeweza usikose ibada ya kesho mchana. You will see the presence of God. You will experience what you have never experienced. I want us to rise to our feet. I want us to rise to our feet. And I want you to go before the Lord as the Spirit of God lead you. Naomba waimbaji wakuje wanisaidie wakati wanatuimbisha nyimbo. Jipeane mbele za Bwana. We have a few minutes to worship. We have a few minutes to call on God. We have a few minutes to call on the throne of God. Enda mbele za Bwana, inua mikono yako mbele za Bwana. Ambia Yesu, mimi huyu hapa. Ambia Yesu, mimi hapa. Nimekubali kutembea na wewe. Nimekubali nitembee katikati ya maagizo yako. Nisaidie, nisaidie, nionekanie. Wapendwa, tupatieni wimbo wa kuabudu. Watu waende mbele za Bwana, watu waite jina la Bwana. Nionekanie Yesu, nionekanie Yesu. Nimekuwa mbele zako wiki moja, nimekuwa mbele zako siku 7 ambayo ni complete. Sasa nataka unionekanie, nataka unifute machozi, nataka unitetee katika hizi njia, katika hizi safari, mahitaji yangu Baba, jidhihirishe, jidhihirishe, jidhihirishe. Nitetee Bwana. Watu wa Mungu, endelea kuomba.
Dada zetu wanapotuongoza, jipeane mbele za Bwana, jibwage mbele za Bwana, jimwaye mbele za Bwana, jiachilie mbele za Bwana. Jioni ya leo iwe jioni ya muujiza wako. Jioni ya leo iwe siku ya kuonekaniwa na Bwana. Jioni ya leo iwe siku ambayo Yesu atakupanguza machozi, atakuinua, atakuonekania kwa sababu anaweza. Riabo shakatara baba baba babush. Ribo shandara baba baba.
You are
Yandara baba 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 baba.
You are Jesus.
Riabo shandara bush.
You are Yahweh.
Riabo shandara baba.
Yahweh.
Oh, you are Yahweh, Lord.
You are
You are Yahweh, oh God.
Yahweh.
Rambo shandara baba baba babu.
Alpha and Omega.
Riando robo shakatara baba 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 babu.
You are Yahweh.
Rikariandore mama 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 mama.
Alpha.
Riandore bakandara baba baba babu.
Oh, you are Yahweh.
Zakariandore baba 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 babu. Riandore baba baba dabo kontere baba baba babu.
The God who never changes.
Yes, Lord, you are Yahweh, you are Yahweh, you are Yahweh, you are Yahweh. Mungu asiyeshindwa, Mungu asiyeshindwa, Mungu, you are more than enough for our God.
You are Yahweh. You are Yahweh.
Ah, thank you, dear Lord.
You are Yahweh. Alpha and Omega.
Hallelujah. Mashaka rabaganto lobozai. Horima shakariba hando. Baba shakariba hanto lobogando. Maikari mahando riamasha. Farima shekarina magando lobogando. Baba bashara rabagando. Papo shatara bahanda. We praise you, God, and we worship you. We give you glory, we give you honor, Father. In the name of Jesus. Horibaba shakata rabaganda. Hallelujah. Baba ramashakayata. Baba, twakushukuru kwa sababu ya kutupenda, kwa kusahihisha maisha yetu ya maombi. Tumekuwa tukiomba visivyo, lakini Bwana tumepata maarifa, tumepata elimu, tumepata njia Bwana ya kuomba maombi ambayo yanaweza kujibiwa. Naomba Bwana utusamehe na ufungue ukurasa mpya katika maisha yetu ya maombi. Naomba Bwana maombi yetu yawe ni mambo ya raha na ya kuchangamkia, na kila wakati tuwe tunafurahia sana kukuomba na kutafuta uso wako. Ni asante kwa sababu ya mtumishi wako ambaye Bwana umemtia mafuta kwa wakati kama huu, ili watu wa Mungu waweze kukomaa katika area ya maombi, na tunajua ya kwamba maisha yetu hayatakuwa vile tena. Tunapotoa sadaka zetu, Bwana, tunajiweka mikononi mwako. Ubariki sadaka hizi na zile zote ambazo Bwana tumekuwa tukitoa, ziwe manukato mazuri mbele zako na kama ibada ambayo Bwana itakupendeza. Na ni katika jina la Yesu tunaomba na kuamini. Amen. Tumshangilie Bwana Yesu tunapoleta sadaka yetu. Haleluya. Unaweza kuketi kama uko na sadaka leta. Haleluya.
Baba tunasongea, Baba tunasongea chini ya miguu yako.
Kama huna cash, tuma na hiyo namba.
Baba tunasongea, Baba tunasongea, Baba tunasongea chini ya miguu yako. Baba tunasongea, Baba, yeah, Baba chini ya miguu Baba, Baba tunasongea, tunasongea chini
Baba tunasongea, Baba tunasongea chini yako. Baba tunasongea, Baba tunasongea, Baba tunasongea chini ya miguu yako.
Baba, hey Baba tunasongea, hey
Baba tunasongea, songea, Baba
Miguu yako Baba, Baba tunasongea chini Baba,
Baba tunasongea
chini ya miguu yako Baba tunasongea, tunasongea
Baba tunasongea, tunasongea
chini ya miguu yako Baba tunasongea.
Hallelujah. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Asante sana mtumishi wa Bwana kwa kujitoa. Na Mungu amekupatia neema siku hizo zote si chache. Hata umepata neema mbele ya waumini wetu wote. Kwa kawaida sisi hatufanyi mikutano ya revival ama conference siku ya Saturday. Hatufanyangi. Lakini sasa tukasema hii hakuna kukatisha, itaenda all the way siku 7. Bwana Yesu asifiwe. Ili kesho kuta zote za Yeriko zitaanguka na zitaporomoka. Haleluya! Na tutakuwa na hiyo inaitwa cross workshop. Kama huijui wewe jua. Hata mimi nataka tu kwenda tu msalabani literally. Bwana asifiwe. Haleluya. Literally. Amen. Kama hujaandika maombi yako, andika. Na kuna verse katika Isaya inasema, bring all your strong reasons to me. Mambo strong. Usiitishe lollipop. Unajua watoto wanaitishanga lollipop na wanaitisha nini? Zile ile tu vitu inakuwa kwa kapaketi. Bwana asifiwe. Asante sana, nimekuona Pastor Edward na Mama Ken nimemuona. Wanjara na Ken walikuwa wamesimama. Wapi Mama Ken? Nimemuona akitoa sadaka. Haleluya, ameharakisha. Bwana asifiwe sana. Oh, huko huko. Ubarikiwe sana. Thank you. Thank you. Nitaomba sasa tusimame. Kwa watu wa makanisa ya mengine tunawashukuru na tukutane kesho. Kesho ndio inaitwa climax ama icing the cake. Keki kabla haijapambwa juu inaweza kuwa tu ni keki kama ya kawaida, lakini kuna ile icing nyingine inapigwa picha yako. Haleluya. Kama ni ya graduation unachorewa hapo. Sasa kesho ndiyo kumalizia na utafurahi. Jina la Bwana lisifiwe. Na hii conference itaingia kwa kalenda ya kanisa hii, na naamini ya kwamba utakuwa na taiweka kwa kalenda zetu, tuwe tuna prayer conference kila mwaka. Amen. Hallelujah. Aya, geukia jirani. We want to share grace together. Geukia jirani, mpatie mkono. Now may the grace of our Lord Jesus Christ and the love of God and the fellowship of the Holy Spirit be with us now and forevermore. Amen. Shalom. See you tomorrow, God willing.